Meza kuu, wapendwa wazazi na walezi, wageni waalikwa, wapendwa wanafunzi, wapendwa walimu na wafanyakazi wa Kiraeni Sekondari. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema na hiyo ni asili yake. Wow.
Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kusema asante kwa Mwenyezi Mungu ambaye amependa kuwa pamoja na sisi kwa namna ya pekee kwa na mabinti zetu tangia Januari mwaka 2021 walipofika shuleni hapa. Kwa kipindi chote amekuwa pamoja nasi hadi tumeweza kufikia leo hii. Lakini pia kwa sababu kwa sasa hivi ni kipindi ambacho ni cha mvua, ni jana tu haijanyesha, juzi ilinyesha. Tulimlilia pia Mwenyezi Mungu atujalie hali nzuri ya hewa ili tuweze kuwa na muda mzuri wa kusema neno la kwaheri kwa mabinti zetu. Mwenyezi Mungu apewe sifa milele.
Amina.
La pili ni neno la pongezi kwa hawa mabinti tunaowatakia matashi mema katika safari yao ya maisha, zaidi zaidi katika mitihani yao ambayo wameifanya. Tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kumsihi Mungu wetu kwa sababu anaenda kusahihisha mitihani ni binadamu. Mwenyezi Mungu akasimamia kazi hiyo kwa kutumia akili ya mwanadamu na mikono ya mwanadamu. Wapendwa watoto wetu, tumekuwa na nyie kwa muda wa miaka 4, tumewaelekeza mengi, walezi wamewaelekeza mengi. Chochote kile ambacho ni chema ni kizuri ambacho mlezi amekuelekeza kufundisha hapa shuleni, naomba mkakiweke katika matendo. Kama risala yetu ilivyosema kwamba changamoto kubwa sana sasa hivi kwa upande wa vijana, mmomonyoko wa maadili kwa kweli ni changamoto kubwa. Ukiangalia tu kipengee swala la mavazi, mavazi ni changamoto kubwa. Tumewafundisha hapa jinsi ya mtoto ukiwa unavyopaswa kuvaa uonekane nadhifu. Sasa isije kuona kwamba nilikuwa kwa masana lazimisha kuvaa nguo refu kama wanafikiri mimi ni sista. Hapana. Maadili hayabagui. Vaa yako ndio itafanya ikutambulishe kwa watu wewe ni nani na wewe ni mtu wa namna gani. Lakini pia swala la sala tunalisisitiza sana mkiwa hapa shuleni. Asubuhi na mapema ni lazima muanze na Mungu. Mungu kwanza apate namba moja, alafu mengine ndio yafuate. Sasa isije ikawa tu kwa sababu tulikuwa shuleni, kwa sababu ilikuwa ni lazima ndio maana tulisali, sasa hivi hatusali. Hapana. Mafanikio yoyote ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu huwa anafanya. Kwa hiyo endeleeni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Mtangulizeni Mungu, muiteni Mungu ili chochote mtakachokifanya kiweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumejitahidi sana kuwahimiza swala la uwajibikaji, na ninamshukuru Mungu kuna wanafunzi wanaohitimu leo kwa kweli ni wajibikaji. Kuna watu ambao tulikuwa tunaita majembe cheki, ukiwa na kazi yako tu wako mara moja wanakusaidia kufanya. Kwa hiyo naomba juhudi hizo muende mkaziendeleze, lakini nidhamu pia. Usije ukafika sasa pale nyumbani mzazi akasema Mungu wangu sasa nani matokeo ya form 4 yatatoka lini kusudi mtoto aende shuleni form 5? Hapana, usiwe kero kwa mzazi. Naomba ukawe faraja. Mzazi akikuona pale nyumbani afarijike, amshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wako pale nyumbani. Na namshukuru Mungu kwamba wote wamesoma somo la mapishi. Kwa hiyo wazazi watakapokuwa nyumbani watumieni hawa. Cha muhimu akiwaomba mahitaji fulani, naomba muwe na moyo wa ukarimu, mwapatie waweze kutumia ujuzi wao waliopata hapa shuleni. Wengi wachache ambao tumeingia kule kwenye maonyesho ya kitaaluma, tulienda kule kwenye darasa la mapishi. Sasa mimi nasikitika vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo watoto wanaonyesha, ambavyo wanajifunza hapa na ambavyo wamejifunza. Wazazi tulipaswa wote tuende kule tuangalie watoto wetu ni kitu gani ambacho wamejifunza hapo wanachojifunza. Lakini wengi tumebaki kule. Kumbe niombe tu tunapofika mahali hapa kwa siku ya mahafali, kikubwa kabisa tuone kwamba watoto hao wamejifunza nini na nini ambacho kitaweza kuwasaidia katika maisha yao. Wengi waliofika pale kwenye somo la darasa la mapishi wameona Vitu mbalimbali ambao watoto hao wanaweza kupika. Wanapika sambusa, wanapika keki, wanapika half cake, sijui nini, vingine ndio ni Swiss roll. Vyote hivyo wanajua kupika. Ambapo hata atakapokuwa nyumbani wanasubiria na ni matokeo ya form 4 na hatimaye aweze kwenda kidato cha 5. Anaweza akajiajiri mwenyewe, akajitafutia pocket money kwa ajili ya kumsaidia kwenda kidato cha 5. Kwa hiyo nendeni mkaendeleze huo ujuzi ambao umeupata hapa ambao ni wa vitendo. Basi niendelee kuwatakia kila lenye heri na baraka. Endeleeni kumtumainia Mungu katika maisha yenu yote ili mkapate kibali machoni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa wazazi na walezi, nichukue pia nafasi hii kusema neno la asante kwa kutuamini. Si kila mtu unaweza kumkabidhi mtoto wako. Utamkabidhi mtu mtoto wako kama unamwamini, lakini mlituamini na wengi mmetupa ushirikiano. Wazazi wengi tumekuwa tunawaita hapa kwa ajili ya masuala mbalimbali, lakini basi walikuwa na ushirikiano mkubwa, walifika hapa tukaweka mambo sawa, na leo hii tunaambia watoto wetu kwa heri. Sasa niwaombe, changamoto kubwa pia ni kwa baadhi ya wazazi na walezi. Kuna swala la kutunza bila kuzingatia malezi. Unatunza tu, tunza tu, lakini malezi yanakupiga chenga. Watoto hawa tumetunza, lakini pia tumewalea kimaadili, wameiva, lakini pia tumewatunza, ndio maana mnaona wana afya nzuri kabisa na afya njema. Kwa hiyo niombe kila ambacho sisi tumekianzisha hapa, swala la kusali, isije fika mtoto nyumbani, mzazi wala hana habari na kanisa, hana habari na msikiti uko wapi. Sasa kila ambacho sisi tumekianzisha kwa mabinti hawa kitakuwa ni sifuri. Lakini wewe mzazi ukajitahidi, ukawa mstari wa mbele. Matendo daima ndio yanayomata. Lakini ukimsema tu kwa maneno, nenda mkasali, mzazi aende kusali, haitasaidia chochote. Kwa hiyo niombe wazazi tuwe mstari wa mbele katika kuwasaidia mabinti. Swala la sala, swala la kumtegemea Mungu, lakini pia kazi. Tunawachia mahouse girl wafanye kazi zote, afue, apika nini, tukifika kama tunaweza. Mtoto wangu asiteseke kama nilivyoteseka. Sawa mama, lakini hujawekeana mkataba na Mwenyezi Mungu. Sasa mtoto wangu mlee kikoloni kama nilivyolewa kikoloni. Sawa, lakini hujawekeana mkataba na Mwenyezi Mungu. Mfundishe mtoto kila kazi iliyo njema. Vinginevyo hilo yai lako utakaa nalo ndani, lakini ipo siku itakuja kukupasukia mwenyewe. Na hiyo binti unayemwona ni maskini wa kufanya kila aina kazi, unamwandaa kuwa mama bora wa familia yake. Kuna siku aliwarusha kwenye hii mitandao ya kijamii chapati zilizopikwa na house girl na chapati zilizopikwa na mtoto wa bosi. Za house girl zinalika, za mtoto wa bosi haziliki. Sasa huko hapo mzazi. Kwa hiyo niombe swala la kutunza watoto sawa, sio kama tuwatunze, lakini pia na malezi tuwapatie. Ndio tunaandaa taifa la kesho. Sisi itafika wakati tutakuwa hatuna tena nguvu, tutaishiwa nguvu na pengine tutatangulia mbele ya haki. Je, tunawaachia urithi gani hawa watoto? Wataweza kujisimamia? Mwandae mtoto ili leo na kesho huko duniani aweze kujisimamia, na hata kama una utajiri wako basi aweze kusimamia. Vinginevyo kama hujamfundisha kazi, hata huo utajiri uliouacha utaondoka na wewe. Basi niwatakie kila lenye heri na baraka. Na kwa siku ya leo basi tunawakabidhi watoto wenu rasmi kama mlivyomkabidhi. Endeleeni kuwalea katika imani na katika uchaji mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema kila wakati.